Alright, ni siku nyingine tena nzuri kabisa. Mungu mkuu wa kushukuriwa sana kwa maana imekuwa njema kabisa ya nikiendelea na safari yangu ya kuhakikisha kwamba ninakuwa na afya njema. Yes, ndugu yangu, mwanzo ni mgumu, lakini hakika mimi siwezi kukata tamaa. Ni huu ni mwanzo tu, nikiendelea kupambana. Hebu niangalie jinsi ninavyopiga hizo push up. Kiukweli nilivyokuja kuiangalia hii video ya niliona ni kama nisishare hivi kwa sababu naona kabisa sifanyi sahihi, lakini nikasema hapana, kwa kuwa ni safari, let me show them, kwa maana chochote kile kinachoanza akianzi kwa usahihi. Hivyo basi nikajipa moyo, nikapiga, nikamaliza push up zangu hizo kama 20 hivi, then nikabadilisha kwa sababu hii pia ni aina ya push up nyingine niliyokuwa nimejifunza. Kama nilivyokuambia, nilikuwa najifunza kwa kutazama tu video za watu mbalimbali, then nikaiona hii push up ambayo jamaa aliyekuwa anaelekeza anakuambia unapiga magoti then unapiga push up kama hizo. Hapa chini unakuwa umeweka kama diamond. Ehe, mikono yako ile inatengeneza kama diamond fulani, lakini target kubwa ya hii push up ilikuwa ni kwa ajili ya mikono, na mikono ni kwa ajili ya hivi vitu viwili bado navichanganya, naamini huko mbele nitakuja kuwa clear kati ya bicep na tricep. So kwa hapa sasa hivi nashindwa kuelewa bicep ni ipi na tricep ni ipi, lakini wewe take it easy, kama unafahamu basi ni vizuri, unaweza ukaweka comment yako hapa. Yes, safi kabisa. Nikawa naendelea kuangalia ni baada ya zoezi hilo nifuate zoezi gani ambalo siku hiyo nilikuwa nimeyapangilia, kwamba baada ya kuangalia baadhi ya video nikasema nitafanya zoezi hili, nitafuatia hili na hili na hili, ili mradi tu niweze kuanza kumaster taratibu taratibu. Baada ya hapo nikachukua t-shirt yangu ile nikaitandika hapo chini ili niweze kupunguza baadhi, kwa sababu chini hapo ni kama floor, kama mnazifahamu zile barabara za mwendo kasi jinsi zilivyo, ndo hilo eneo la parking jinsi lilivyojengwa. So nikaendelea kujiweka vizuri hapo ili zoezi langu niendelee nalo na kuona kwamba ni zoezi gani linalofuata. Taratibu najiweka vizuri, akapita mrembo kwa mbali kule, lakini mimi nikaendelea na focus yangu vizuri. Yes, sisi tumeumbwa kutazama bwana, nikamchungulia kidogo tu then nikaacha. Na wewe achana naye, mwache aende kwa sababu naye ana mishe zake. Si tuendelee na zoezi letu hapa katika kujipanga vizuri kabisa. Nikaingia kwenye hili zoezi wanaliita eneo nimekisahau kidogo, yeye wanaita Kegel zoezi, ambalo linasaidia sana katika masuala mazima ya kuona na wanasema test hilo hivyo hivyo, nadhani umenielewa. Nikaendelea na hilo zoezi hapo ambalo kwa maana moja ama nyingine linanisaidia kwa ajili ya mgongo, lakini vile vile zoezi hili lilikuwa linanisaidia kwa ajili ya mikono, kama unavyoona kwamba vitu vikubwa vinavyohusika hapo ni mikono, lakini pia sehemu zangu, manake naimarisha hata zoezi hili litanisaidia kuimarisha nguvu zangu za kiume napokuwa na mama yenu, napokuwa na shemeji yenu, mambo yasiwe mengi, kazi iwe nzuri. Si unajua tena wasije wakaanza kunipa dawa. Sitaki kutumia midawa dawa ya ovyo ovyo wakati kuna dawa ambayo ni mazoezi. Ninaposema mazoezi ni dawa, namaanisha haswa, na hakuna hata mtu mmoja atakayeweza kupinga, labda awe ni mjinga. Tena sio mjinga kidogo, ni mjinga hasa, kwa sababu ukienda mahali popote pale watakushauri ufanye mazoezi. Ukienda hospitalini utashauriwa ufanye mazoezi. Utamtafuta mwanasaikolojia, atakuangalia, atakusikiliza, mwisho wa siku atakwambia sasa, embu jiwe uwe na tabia ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi naposema ni dawa, dawa hasa ambayo mimi nimeiamini sana. Then nikatoka hapo nikaingia kwenye hilo zoezi wanaliita planking. Yes, kama hivyo unavyoona nilivyokaa hapo, nimekaa hapo nikasema nikae at least kwa kuanzia nifike hata sekunde 20 hivi niweze kukaa, niweze kujiimarisha vizuri. Ni zoezi zuri sana ambalo ni rahisi sana, mtu yeyote yule anaweza akalifanya na likamsaidia, na unaweza sio kulifanya tu, kulifanya mahali popote. Yani hata kama uko ofisini kwako unachukua sekunde zako 20, naamini ofisi nyingi zimekaa vizuri, unakaa kama vile unaendelea na zoezi lako.
mdogo mdogo, hakika nakwambia utafanikiwa vizuri sana katika afya yako. Yes, hii ndo tunaita health habit care. Health care habit, tabia nzuri za kujiimarisha katika afya. Nikatoka hapo nikaingia aina nyingine ya zoezi kama hilo unaloliona. Ni zoezi zuri sana ambalo kwa kujifunza linanisaidia pia kuimarisha misuli yangu, sehemu zangu za uzazi. Kama unavyoona hivyo navyoshuka na panda. Ni zoezi ambalo unaweza ukalifanya mahali popote. Ni zoezi ambalo halihitaji sijui uwe na usimamizi gani. Kwa hiyo sisi ifike mahali tusiwe na visingizio vya kuto kufanya mazoezi. Mtu mwingine au mtu mmoja anaweza akasingizia kwamba mazoezi yanahitaji mpaka upate mwalimu. Ni kweli unahitaji kupata mwalimu wa kukuongoza, lakini sasa hivi kumekuwa kuna walimu wengi ambao wako kwenye mitandao hii ya kijamii, Facebook, Instagram, ukiingia TikTok, ukiingia YouTube, kote huko unakutana na watu wakiwa wanafundisha mazoezi. Lakini zaidi na zaidi utakapoingia wewe mwenyewe tu unaweza uka search kwenye Google ukaandika tu kwamba wewe unataka zoezi kwa ajili ya nini, kitu chochote kile ambacho wewe unahisi hakipo sawa kwako. Utakapoingia kwenye Google ukaandika, basi yatakuja mazoezi mbalimbali, then unachagua ambalo wewe unaliona ambalo litakuwa ni rahisi kwako kwa kuanzia. Mi napenda tu kuhamasisha, hii ni safari yangu ambayo nimeianza, kuna mahali ambako mimi napaona. So kwa kukuelezea, siwezi kukuelezea najionaje, ila nimeamua kuchukua hatua ya kuanza kwenda kule mahali ninapopaona. Ndivyo nitakavyokuwa na share na wewe mazoezi tofauti tofauti jinsi nilivyoanza. Alafu baada ya muda fulani tutakuja kurejea jinsi nilivyoanza na jinsi nitakavyokuwa ninaendelea. Nikuhamasishe na wewe ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa RFK TV Online, fanya mazoezi, asikwambie mtu hakuna mapepo, hakuna magonjwa ambayo yanaweza kuingia katika mwilini mwetu kama utakuwa umejipa muda wa mazoezi wa kufanya mazoezi tofauti tofauti. Hadi siku nyingine tena tutaendelea, tutakutana na mimi kwa siku ya leo ninaishia hapa, lakini safari moja itaanzisha nyingine, sio safari bia, safari ya mazoezi niliyoanza nayo hivi ya mwanzo, basi naamini kabisa safari nyingine itakuja. Hamasika, na sio kuishia tu kuhamasika, chukua hatua, anza na wewe kufanya mazoezi. Hakika afya yako itakushukuru, utaishi vizuri, utakuwa na amani, utakuwa na furaha na kila kitu kitakuwa kimekwenda sawa. Nikushukuru sana. Kama tunavyosema sisi RFK, care comes first. Hadi siku nyingine, tuishie hapo kwa leo.